Kama ilivyo desturi yake, Ruto aliraukia kanisani, lakini kwa sababu siasa siyo ya wanasiasa pekee, kauli kadhaa zilitolewa.
We are ready and prepared to work with those who believe in our agenda, in the agenda of getting 4 million of our young people as a priority.
Akiguzia kuhusu ajenda kuu nne za serikali, Ruto amekariri mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up utahusisha Big Four iwapo atafaulu kutoa uongozi wa nchi mwaka ujao.
Lakini wakati Bwana Kitendawili alitutembelea, alituletea kisirani, chama yetu ikasambaratika, ile mpango ya Big Four ikakwama, akakuja na mambo ya rege, naye Mungu akatusaidia akasimamisha rege. Tunaelewana watu wa Gilgil? Na walikuwa na kiburi mingi.
Ruto kwa mara nyingine ameguzia suala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, huku akisema kwamba ameweka mikakati kabambe ya kutengeneza mamilioni ya nafasi za kazi.
Lakini saa hizi kwa kukosekana kwa ajira, hawa watoto wetu vijana wanahangaika, wengine wameingia hata kwa ulevi, wengine hata uhalifu imetunyang'anya, wengine wameingia hata kwa madawa, wengine wameingia hata kwa depression, kwa sababu hatuna mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wako na ajira.
Wandani wa kisiasa wa Ruto walioandamana naye wamekiri kwamba ni wao pekee chini ya uongozi wa Ruto ambao wako na mwelekeo bora wa kisiasa nchini.
Alichukuliwa kwa barabara na ndege, hangeendelea. Mzee alichoka, mzee alichoka kamwe. Sasa huyo ndio tunataka awe kiongozi wetu Kenya? La hasha!
Naibu wa Rais vilevile amewakashifu vikali wandani wake wa kisiasa kwa kueneza siasa za ukabila nchini ilhali Wakenya wengi wana kiu ya maendeleo. Cornelius Somuse, Mwale wa Kirk.
Watu wazime hiyo taa. Zima hiyo.